Kwa majina yangu ni Charlene Chelagat Ruto na nimefurahi kuwa hapa leo. Lazima nishukuru Kevin, my brother. Ni aliniambia juu ya hii project World Vision na KOICA walifanya. Ni sisi tuliona wacha tukuje juu tumeanza Smax Foundation ambayo Levis ameelezea tayari, na sisi ni foundation ndogo, tuko tu na miaka 2, na watu kama World Vision na KOICA wametembea mbele yetu, na sisi tunaamini mambo ya mentorship. Tunaamini lazima tukae chini ya mtu ndio pia sisi tujifunze kitu. So pia sisi juu tumeanza, tumeona tukuje tuangalie vitu mnafanya, na tunaona mama anafanya kazi poa sana. Hebu tumpigie makofi kabisa. Unajua kitu ya kwanza kubadilisha akili ndio uweze kupata manufaa kwa maisha ni kitu kubwa sana. So hiyo ndio ilikuwa the first step. Alafu sasa kutia bidii kwa hii kazi. Na jamani, kwa ajili ya watoto. Hiyo sasa ndio mambo imeniguza sana roho. Natumai watoto wenu sasa watakuwa na maisha mzuri hata kuliko yenye nyinyi mlikuwa nayo maishani juu ya hii kazi mnafanya hapa, na tunaomba tu Mungu awabariki sana na muendelee kwa hiyo kazi kabisa. Kwa jamii ya KOICA na World Vision tunasema asante, tunaona mlikuja kwa wingi. Asanteni sana for taking the time and for building this community, because changing a mindset is not something easy. Pia sisi kwa Smax Foundation, we want to change the mindset of young people towards agriculture and farming so that we can have younger farmers. Because kwa Africa tunasema mkulima saizi ako na miaka 60. Tunataka tu change hiyo, badala ya miaka 60 ikuwe na miaka 16. Tuanze na watoto wakiwa wadogo. So pia kina mama nawaomba watoto wenu wakikua, muwapeleke kwa shamba, mvune pamoja, mkienda kuvuna asali muende pamoja. Hivyo ndio watajua mambo ya ukulima na pia hivyo wataendeleza. Hiyo ni story yangu pia mimi. Juu wazazi wangu kila likizo walikuwa wanatupeleka kwa shamba, tunaona mambo ya shamba, hatukupenda na tukuwa tunashukuru, lakini leo ndio naona maana ya hiyo kitu walikuwa wanafanya. So pengine hata watoto hawataiona leo, but watashukuru huko mbeleni. Sana sana mi ni mwananyuki, niko na mzinga karibu 1000, niko nazo Uasin Gishu County, Narok County, Taita Taveta County, na kila mara naenda kuangalia nyuki zangu kuona vile wanaendelea. Hii ni project nilianza almost 1 year ago na nimeexpand kwa haraka sana. Na pia mimi asali yenye navuna hata hainitoshi, haitoshi customers wangu. Ndio maana tunatafuta wananyuki wengine ama watu wanaweka mizinga ndio tuweze kununua asali kutoka kwao. Tuko na customers wengi wanataka hiyo asali na wanataka asali natural, asali organic, na naona tayari na hii mienendo uko nayo na sana sana na mtu wa county. Asante kwa kazi mzuri unafanya na hiyo support. Kama hiyo support haingekuwa, pengine wakulima wangejua vile ya kujiendeleza. Nilikuwa nasema tukiwa hapo, nimeenda West Pokot, nimeenda Kitui, nimeenda counties nyingi kusalimia watu wanaweka nyuki, na unapata watu wengi hawana hiyo maelezo ya jinsi ya kuweka nyuki. Hawajui hata hii asali wanaweka, wanaweza uza kwa bei 1000, wengine wanauza kilo kwa 300, 400, na hata hawajui ni kitu yenye inaweza wapea pesa vizuri. So nyinyi, wacha niwaambie leo kama mjui, mko mbele sana, mko mbele sana, mko mbele sana. So mshukuru Mungu mko nao watu kwa community wanawashika mkono, wanawasaidia, na mvurute wanawake wengine, kina mama wengine, ndio hii jamii iendelee kukua juu, ndio watoto wenye wanakuja nyuma yetu wapate manufaa mzuri kwa maisha, si ndio? Sasa sisi kama Smax Foundation hivyo ndio tulianza, tunafanya pia sisi mambo ya nyuki, na hivyo ndio ili-introduce kwa mambo ya agriculture. Naona mama alianza na shamba, sasa ndio anamalizia na nyuki. Mimi nilianza na nyuki, naenda hii opposite. Nilianza na mambo ya nyuki, ndio nikaanza kuona manufaa ya kuweka ndizi, nikaanza kupanda ndizi kwa ajili ya nyuki zangu, wanapenda ndizi sana na asali inakuwa tamu juu ya hiyo ndizi. So hivyo ndio pia mimi nikaanza kujifunza mambo ya ukulima. So inamaanisha sisi wote tuko hapa, tunaweza anza pali tuko, si ndio? Na kitu tuko nayo, na napenda hiyo tunafunzwa na World Vision na KOICA. Anza na kitu uko nayo mali. I think kuna mama moja alisema hivyo, waliambiwa waanze na kitu iko kwa mkono yao. Hata kwa Biblia Mungu aliuliza mtu mmoja, ni nini uko nayo kwa mkono yako? Tuanze na hiyo. So yoyote tu uko nayo, usidhani hapa pali mnaishi ati mko chini ama mko nyuma, mko mbele sana. Wacha niwaambie, kuna Wakenya wengi wangetaka kukua hapa wajue vitu mnajua, lakini hawawezi. Sasa mimi kama msichana wenu Sikuwa na mambo mengi ya kusema, nilisema tu tukuje tuwasalimie, tuwaone vile mnakaa, na tutaendelea kukuja kama mtatukaribisha, na tunasema ni asante sana kwa siku ya leo.